Kwanza Dida, katika kitu ambacho ninajutia kabisa, yani na naomba niseme hili kwa sababu Wasafi FM ndo nilikuja kutambulisha.
Mm.
Mm.
Kumtambulisha kwa mara ya kwanza.
Naweza kusema nimejuta kwa sababu the first time ilikuwa ni alikuwa mume wangu wa pili, lakini for the second time ikawa ni yeye.
Mm.
Lakini for the first time yeye ndo nimemtangaza kabisa kwamba huyu ndo boyfriend wangu na nini na nini.
Mm. Mm.
So ikawa
Mm.
Mm.
imekuwa kama bahati mbaya naweza kusema na hicho kilichotokea.
Mm.
Of course sikutarajia na si kitu ambacho nimependa, na jamii imenichukulia vingine. Wapo ambao wameona kwamba nafanya kiki, labda nataka kutoa nyimbo, wapo walikuwa wanaona kama natania, lakini issue ni kweli na sio kama nataka kutoa nyimbo, kwa sababu historia yangu akiangalia, ninapotoa nyimbo sijawahi kufanya kiki.
Mm.
Yaani kwamba kiki sasa nimefanya hivi, nimetoa mimi, siko hivyo. Lakini imetokea bahati mbaya, basi liko pokalo na kheri na wewe.
Ah, sasa ni mapenzi ambayo yani usijilaumu kwa sababu yao
Yaani sio kwamba ujilaumu, ni mapenzi tu kwa sababu ulikuwa naye.
Najilaumu kwa sababu for the first time nimemtangaza baada ya miaka kama 10.
ni mapenzi. Mm.
Mm.
Kuacha kutangaza. Sasa sisi wengine mbona tulitangaza?
Mm.
Nyewe mmeshajiandaa mwenzangu.
Yaani Isha, kitu ambacho utakiwi kwa sababu wewe, yani kwa sababu wewe ulitoa moyo wako moja kwa moja, ukasema bwana acha mimi
Tulijiandaa na nini? Hatukujiandaa.
Of course hicho ndo ambacho kimeniuma, hicho ndo kimeniuma.
niseme. Kwa hiyo sio kwamba vipi.
Idris, nikwambie kitu, hakuna kitu kizuri kama kuanza mahusiano mkapangiana na baadaye msije mkapangua.
Mm. Mm.
Yaani leo hii unapokuwa umeamua kuwa na mtu, lazima kunakuwa na mipaka mmewekeana.
Mm.
Mm.
Lakini mimi hakuwahi kuniwekea mipaka kwenye simu yake.
Mm.
Mm.
Ni simu ambayo kwa sababu mara nyingi wanapiga wateja, yeye labda yuko washroom,
Mm.
Mm.
mimi napokea hivi na hivi na hivi.
Mm. Mm.
So hiyo ilikuwa ni bahati mbaya tu kanipa niingize umeme, ndio nikaona pale message juu papo.
Mm.
So unajua nafsi tena natamani.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Nikasema hebu ngoja niangalie. Kuja kuangalia ndo nakutana na kina Irene, ikabidi zile voice note niji forward.
Irene wewe. Mm.
Lakini sio kina Irene tu.
Mm.
Let me show you something. Kuna hadi picha za mtu anajiita Aisha. Tena yeye anasema kwamba mimi Aisha kama wajina wa mkeo sijui ni nani.
Mm.
Fine, yeye hamjibu kwamba nakutaka
Mm.
Mm.
au vipi, lakini mpaka yule dada anatuma picha.
Nakutaka eh.
Yaani kwa nini picha zinabaki kwenye simu yake?
Mm.
Hiyo ndo issue.
Ah, okay.
Okay.
Umeshanielewa?
Aisha hapo.
Ndio.
Wewe humtaki mtu, block.
Mm.
Anatumia iPhone kama mimi, so una block.
Mm.
Aisha, kuna kitu hapo naomba ukiweke sawa kwa sababu Mabango kama ulivyosema
Bas mambo mengine yanaenda.
Hajamjibu mtu.
umemtangaza baada, nisikize basi Aisha, baada ya kumtangaza
Najuaje sasa?
So umeshika simu yake.
tayari kashakuwa mtu ambaye anafuatwa DM, kashakuwa tayari maarufu, umemtengenezea jina wewe mwenyewe, umeshanifahamu vizuri. Na yeye mwenyewe mpaka kasema, si umeshanifahamu vizuri
Hem tuone.
Bi Aisha huyo.
eh?
Ah, Bi Aisha.
Ehe.
Sijajua kama ni Hassan Maranda au
Mpaka kasema
Hassan
vipi.
umemtengenezea. Sasa Aisha, mimi leo kwa mfano
Maranda.
Mambo ni mengi.
Kazi kweli kweli.
ni kosa la watu wanamtumia message DM, Mabango hajajibu, kosa lake liko wapi wakati hajajibu kusema kwamba nimekubali, naombeni niwe na yeye?
Mm.
Sasa hii hapa sio kujibu. Hii wana chat.
Mhm.
Wametoka kwenye DM wamekuja kwenye WhatsApp sasa.
Yes, kwenye WhatsApp. Hii ni WhatsApp.
Ina maana walipeana namba.
Namba inawezekana kachukua kwa sababu ile namba yake ndio ipo kwenye WhatsApp.
Mm.
Ah, okay.
Hiyo namba ya kazi.
Umekuta wanachati Mabango anaongea kuhusiana na mapenzi.
Anamwambia wewe mimi manake sio mume wa mtu si nini. Huna haja kujinini kama uko kwenye interview kwa Dida.
Mm.
Huna haja. Wewe humtaki mtu, just block.
Kwa wewe kilichokuumiza hasa ni nini?
Kilichoniumiza ni yeye kukataa kunipa simu niendelee kuangalia vilivyomo.
Lakini amejitambulisha, anajitambulisha kwamba ni mume wa mtu.
Alafu tukarudi sisi, huyu anajua tulikuwa tuko atajua mwenyewe kama mume wa mtu au mchumba mtu.
Mm. Mhm.
Inaweza kama ajitambulisha, lakini dada akamwambia kabisa mimi sikubali na kutaka na kupenda tena, mmeonea wivu sana huyo mdada. Yaani hilo lidada tena nikatunizwa juu hilo lidada.
Mm.
Sasa si ndio? Sasa
Huyu anajua maana kutunizwa, wala kacheka.
Mm.
Wajua kutunizwa?
Mm.
Isha, kwani mtu
Lile miwani lake.
Mm.
Yaani kama kumsema vibaya yani.
Mm.
sawa, lakini sasa kwa tatizo la Mabango ni kutokukupa simu uendelee kuangalia.
Na vingine vingi tu. Tumerudi Dodoma, akasema anaenda kwenye birthday ya rafiki yake.
Mhm.
Within 15 minutes kuna mtu akanitumia message rafiki yangu.
Mm.
Niko na shemeji hapa Masaki.
Wapi huko? Ehe.
Ndio ile atuambia ile.
Kwenye hiyo birthday sasa.
Mm.
Ehe.
Lakini birthday hakuniambia mimi ni Masaki.
Mm.
Kaniambia location nyingine.
Hakuna wakati Masaki huko kuna.
Sasa baada ya yeye kumuona rafiki yangu akajua kabisa huyu lazima amfikishie Isha.
Mm. Mm.
Kwa alichokifanya yeye akajipeleka kwa rafiki yangu akaanza kupiga video call ili nione kama yuko na rafiki yangu.
Mm.
Yuko naye
Lakini hicho pia kiliniuma kwa sababu hakurudi muda ule, alirudi tena Lukwili.
asubuhi.
Asubuhi.
Afanyeje? Mimi naamini vipi kama ulikuwa kwenye birthday?